Alikuwa na kupiga vita, wenye alikuwa anasema tu ni conman, wenye alikuwa anasema tu Wajaluo wameuawa. Saa hii umeenda, sijui watapiga siasa gani saa hii. Sibuor, Sibuor, Sibuor. Leo ni siku ya huzuni ya Wakenya na pamoja na Wajaluo kwa kupoteza kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Simba amelala. Kwa hivyo sisi kama kwa Wajaluo hatuna raha leo, na nimesema ya kwamba leo mpaka Raila azikwe hakuna kulala na bibi. Mimi nimesema hakuna kukaa na bibi yako kwa kitanda kimoja. Mimi nalala chini kabisa, kwa sababu ni siku ya huzuni ambayo sisi Wajaluo hatujaiona na imekuwa kama ndoto, na msiamini ati Raila amekufa. Bado mimi sijaamini Raila Amolo Odinga amekufa. Sijaamini mimi. Nafanya kusikia kwa mtandao, nafanya kusikia kwa mdomo wa watu ati Raila Amolo Odinga amekufa. Hata nasikia kwamba ati Raila anasafirishwa na ndege ati anakuja Kenya. Jowi, Jowi, Sibuor, Sibuor, Raila Amolo Odinga, Chunjo Luo. Wenye alikuwa na kupiga vita, wenye alikuwa anasema tu ni conman, wenye alikuwa anasema tu Wajaluo wameuawa. Saa hii umeenda, sijui watapiga siasa gani saa hii. Mlikuwa mkiamuka Raila, mkinyamba Raila, mkienda bibi zenu Raila, bibi kunyima la kitu ni Raila. Saa hii sijui mtaongea siasa gani. Kwa hivyo mimi kama hakuna kulala, sina raha. Tangu jana mpaka leo sijakula. Usiku mzima sijalala. Nimezima radio mpaka TV sitaki nione kwa sababu niko na huzuni. Sisi Wajaluo tutaenda wapi? Lakini inafurahia mimi inafurahia kitu kimoja ambaye Raila alisema atatuweka kwa kono mzuri. Kwa hivyo Raila amekufa akiwa ndani ya serikali. Hajatuacha upinzani, ametuacha ndani ya serikali. Hata hii mazishi yake Raila saa hii anazikwa kama serikali, anazikwa kama rais. Kwa hivyo mimi nasema hivi, wewe ambao unapenda kupiga siasa Raila, koma, tafuta mtu mwingine upige nao siasa. Nyinyi wa Kikuyu, Mount Kenya, mlikuwa mnasema Raila ni munguruki, sijui Raila ni nini, ameenda. Tafuteni siasa nyingine mpige.